Funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah wa katika kuendeleza mwendelezo wetu wa kipindi chetu cha Jabal Hira. Leo tunaye tena Maalim Khamis Gharib kutoka ofisi ya Mufti, na tunaendelea kama pale tulipofika kuhusu mada yetu hii ya iman, na tulianza na nguzo za imani, lakini tukatoa maana katika kipindi kilichopita, kadhalika tukagusia kidogo umuhimu. Lakini baada ya kuendelea kujitambulisha Maalim Khamisi, basi tutaendelea na uchambuzi wa mada hii yetu ya imani na hizi nguzo za imani. Atupe angalau kwa ufupi kwa nini zimepangwa. Allah kazipanga hizi nguzo za imani ili ziwe ni moja katika mafanikio yetu. Kwa hiyo tutampa nafasi Sheikh Khamis aendeleze pale ambapo tumefika. Falyatafadhal.
Shukran sana Sheikh Ramadhan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiendelea na mada yetu ya iman, kama ambavyo ilivyotangulia kuwaeleza watazamaji na wasikilizaji kuhusiana na kipindi kilichopita kwamba tulianza kuangalia maana ya iman, umuhimu wake, na kuangalia baadhi ya dalili ambazo zinatilia umuhimu na kueleza hizi iman zilivyotajwa kwenye Qur'ani na hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam, naam.
Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tuchambue kidogo kuhusiana na hizi nguzo za imani sita.
Naam, naam. Na pengine tuende kwenye athari zake.
Naam, na pia inshallah muda ukituruhusu tutaingia katika athari za hii imani katika maisha ya Muislamu.
Naam. Mashaallah. Inshallah.
Tukianza na nguzo za iman sita kama ambavyo zilivyokuja kwenye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, kwamba aya ile imetaja kwamba ameamini mtume kwa yale ambayo yaliyoteremshwa kwake yeye, na waumini pia wameamini.
Bihi mu'min. Naam. Amana billahi. Naam.
Wote hao wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Kasema kwamba hatutenganishi yoyote katika mitume yake.
Naam.
Na katika hadithi ile tuloiona katika kipindi kilichopita, hadithi ya Jibril ile alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umbile la kibinadamu,
Naam. Naam. Sawa sawa.
akauliza nini Uislamu, alafu akauliza naam, na akauliza nini maana iman.
Hali ya kuwa anajua. Naam.
Kwa hiyo akatajiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-iman, imani an tu'mina billah, kwanza umwamini Allah, wa malaikatihi, na uamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wal yaumil akhir, na uamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadari khairi yake na shari yake.
Naam. Naam. Mwenye naam. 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 Wa bil qadari khairi. Naam. Naam.
Sasa maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu nini maana?
Naam.
Kumwamini Mwenyezi Mungu hii wanasema wanazuoni, yashtamilu biilahiyatihi wa rububiyatihi wa asmaihi wa sifatihi.
Naam.
Yani hii inakusanya kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo mlezi, yeye ndiye msimamizi, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye mwenye kuruzuku, kwa maana mambo yote, kuamini majina yake na sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini kwamba yeye ndiye mwenye kuendesha mambo yote, lakini kuamini kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa, lakini pia kuamini majina na sifa zake mbalimbali ambazo zimekuja Kwenye Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila ya kujiuliza ndo zikoje, bila takyif, bila ya kuziingia ndani.
Bila kuingia ndani unaweza ukakufuru. Naam.
Wallah, bila ya kuziingia ndani unaweza ukakufuru. Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu, ukaanza kujiuliza anasikia vipi sauti zote hizi?
Naam.
Hapana, anaona kila kitu. Naam, ndio. Ilmu yake imeenea kila pahala. Sasa hutakiwi ile uyaingie mambo yale, uyapekue, kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja, laisa kamithlihi shay.
Kupekua pekua hata zaidi. Naam, Ziko tofauti na zetu au na viumbe vingine vyote na hakadha.
Naam, kabisa kabisa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Naam.
Hamna mfano wake chochote, na yeye ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona.
Naam.
Kibinadamu tu, mfano kiviumbe tu, tukipiga mfano kwamba tutasema sisimizi anao mguu, lakini ukija kwenye tembo au ndovu na yeye anao mguu.
Naam.
Je, mguu wa sisimizi na yule kwa kuwa na majina sawa atakuwa sawa?
Sasa hauko sawa, hauko sawa, hauko sawa kabisa, haufanani.
Haiwezi kuwa sawa, yote miguu, lakini tofauti kabisa kabisa baina ya mashariki na magharibi. Huo ni mfano wa viumbe na viumbe. Sasa walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu wasfu wake ni mkubwa zaidi, hauna mfano kabisa. Kwa hiyo tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia kama hizo, na tumwamini katika yale ambayo yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomsifu kwamba Mwenyezi Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye anayetuona, anayeturuzuku na kadha.
Inshallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Yote yale tuyapokee na tuyaamini. Na hiyo tutakuja kuona katika athari yake kwamba ukiamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu anakusikia na anakuona popote pale, manake utajichunga na utajitahidi kwamba asikuone Mwenyezi Mungu katika yale mambo ambayo anayoyachukia, na utajitahidi akuone katika yale mambo anayoyapenda.
Naam. Mabaya hayafai anayokataza ya khairati. Naam.
Sasa hiyo tutakuja kuelezea huko katika athari ya imani.
Inshallah.
Lakini tukija katika al-imanu bil malaika wa kutubihi, al-imanu bil malaika, kuamini malaika, alafu tena watakuja kutubi.
Bil malaika, malaika wake.
Kuamini malaika ni kwamba kuamini kwamba kuna ibadullahi al-mukramun, kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao wametukuzwa, wamekirimiwa hawa. Wasafaratu bainahu ta'ala wa baina rusulihi alayhi salatu wassalam, na hawa ni mabalozi baina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baina ya mitume ambao waliowatuma kufikisha dini yake kwa viumbe. Wapo waja ambao wameumbwa kwa nuru, sawa, hatujui wako, binadamu hatuwezi kuwaona, kama ambavyo hatuwezi kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kumuona, la tudrikuhu al-absar, hayawezi kumdiriki wala kumuona.
Macho yetu hawezi kuona kumuona yeye. Naam.
Na ndio maana Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam alipotaka kumuona Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani, qala lan tarani, hutoweza kuniona mimi, walakin inzur ila aljabal, lakini angalia ule mlima ule, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ikiwa utatulia pale ulipo basi utaona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kujidhihirisha tu katika ule mlima kharra Musa sa'iqa falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan, yani mlima ule ukawa ni mchanga kabisa, yani haukuweza kustahimili nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Nuru ya nuru tu hiyo, sio yeye mwenyewe, nuru tu.
Wa kharra Musa sa'iqa. Naam, ile kama kutaka kujikurupua tu hivyo, basi pale pale akapinduka Musa na akazimia, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kumuona, lakini huko akhera kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna watu ambao watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo itakuwa ina ladha yake kabisa.
Tumuombe Mungu inshallah, tuwemo
Mwenyezi Mungu ndio maana tunaomba warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim, turuzuku sisi tuje tuone dhati yako ilikuwa.
ila wajhika karim. Naam.
Kwa hiyo kuamini kwamba malaika wapo na ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wamekirimiwa na ni viumbe vikubwa sana, hawamuasi Mungu, la yasuna Allah ma amarahum Hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza yale wanayoamrishwa.
Wa hawamuasi Allah.
Na viumbe ni wakubwa kabisa. Mfano kama alivyosimulia Mtume sallam alipokuja Jibril wakati wa kupewa utume pale, kwamba alivyotanua mbawa yake kad sadda al-ufuq, kwamba imeziba anga zima. Hiyo ni mbawa moja tu ya Jibril
Huoni kilichoko juu.
Huoni kabisa. Na ndio maana akaogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kuona mambo kama yale, kaogopa sana kiasi kwamba mpaka akaenda kwa Bibi Khadija akataka afunikwe, zamiluni zamiluni, kuonyesha kwamba malaika si viumbe wa kuchezea. Sasa ni jambo la kustaajabisha utakapoona kwamba baadhi ya watu wana act malaika kwamba ni wazuri hivi, watoto kama wa kike wazuri, au viumbe ambao wana mbawa kama binadamu vile, kwamba ni wazuri.
Inna lillahi.
Na wengine wanasema malaika, ningekuoa malaika. Subhanallah, mtihani mkubwa.
Inna lillahi.
Wewe ukimwona malaika utakimbia kabisa, huwezi kusema maneno haya haifai kabisa Muislamu kuyasema.
Wanayo katika mazingira yake.
Naam, kwamba imetengenezwa hivi malaika kama labda kuna itikadi za kwamba malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sio sahihi. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokanusha, wa min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyatan untha, hakika wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu wala hawaamini akhira, basi watawaita malaika kwa mito ya jinsia ya kike.
Tasmiyat al-untha.
Ndio hiyo malaika, ningekuwa malaika. Hatari kubwa, haifai kabisa, imekatazwa kabisa.
Inna lillahi. Inna lillahi. Naam. Inshallah.
Malaika si wanawake wala si wanaume.
Wala si wanao.
Na ile kwamba kuita kwamba baadhi pengine baadhi ya bidhaa kwamba malaika, sabuni malaika au kitu, si jambo jema sana. Tutafute majina mengine ya kuwaita.
Na ambayo yatakuwa yatanasibu na inshallah.
Aiwa, naam, naam. Kwa hiyo malaika ni mabalozi baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika na wale na mitume, naam, kwamba wao wanachukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapeleka kwa mitume.
Na mitume na kaumu. Mitume.
Lakini pia vile vile wana kazi nyingi, kama Sayyidina Jibril kwamba yeye anapewa wahi anapeleka kwa mitume, lakini wapo ambao wamewakilishwa al-qatr, kuleta mvua,
Mvua.
kina Mikail, sawa, na ambao wamewakilishwa kupuliza roho katika matumbo ya mama. Lakini wapo ambao wamewakilishwa kupuliza parapanda, nao ni Israfil,
Riziki na mambo kama hayo.
naam, naam. Lakini pia wapo ambao wale ambao wanaozunguka kutafuta vikao vya kheri, walillahi malaikatan tawafun, Mwenyezi Mungu ana malaika ambao wanazunguka katika kutafuta vikao vya kheri, wakivipata basi tayari wanakaa pale na kusema kwamba tayari tumeshapata kile tunachokitafuta.
Wanaviombea dua.
Naam, wanaombea dua.
Wanaviombea dua.
Naam, kabisa kabisa. Wapo malaika wamewakilishwa kuchukua roho, malaika ambaye ni malakul maut, na usahihi ni kuita malakul maut kama ilivyokuja katika Qur'an, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum.
Malakul maut alladhi wukila bikum.
Ile kumwita Israil, Israil ndio Yaqub, au ni ile Mayahudi Israil, lakini usahihi ni kumwita malakul maut.
Israeli. Aha. Naam. Yeye ni malakul maut.
Na kuna kazi nyingi, wapo ambao ni hamalatul arshi, ambao wanabeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapo ambao wana kazi nyingi, wapo ambao wanaingia katika hiyo Albaitul Ma'mur ambayo iko sawa na Alkaaba mbinguni huko, na ambao wanaingia malaika 50,000 katika hiyo nyumba, hawatoki tena hao, kama ambavyo ilivyokuja kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun, malaika wema wanaoandika ambao wanajua yale mnayofanya na kwa hiyo hao ni malaika muhtasib.
Naam. Uko mbinguni. Amali zao ya'lamuna ma tafalun. Mnayoyatenda, mnayoyafanya. Na
Lakini pia kuna al-iman bikutub, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo vitabu vimeletwa kwa mujibu wa mitume
vitabu na zama zao.
na zama zao, na kama Taurati iliteremshiwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Injili Nabii Isa, Zaburi Daud, kuna zile suhuf Ibrahima wa Musa, kurasa ambazo wamepewa kama ni miongozo katika kaumu zao na katika sharia zao. Lakini na kitabu cha mwisho ambacho kimekuja kufunika yote kuamini Qur'an, ambacho hivi sasa ndicho ambacho na
Qur'an na kwa watu wote, cha wote na
kama ilivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mtume wa mwisho, basi na Qur'an ndo kitabu cha mwisho ambacho kinachopaswa kifanyiwe kazi.
cha dunia nzima. Yes.
Na tukisema vitabu, kwa maana kuamini ile kiujumla kwamba viliteremka hivyo vya asli hivyo kwa mitume hawa na vikawa ni sharia kwa watu wake.
Na
Lakini hivi sasa vitabu hivyo ni muharafa, kwa maana vimebadilishwa badilishwa, havitegemewi katika sharia.
Kuwa kama ni maraji
Na lakini hivi sasa marji kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiahidi kuihifadhi ni Qur'ani Kwa hiyo kuamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni vitabu vilivyoteremka na vina maagizo yake na vinapaswa kutekelezwa yale maamrisho yaliyokuja hususan katika Qur'ani na kuacha yale makatazo ambayo yamekuja ndani yake.
Qurani peke yake. Peke yake. Masha.
Kwa hiyo hiyo ndio al-iman bil kutub, kuamini vitabu.
Bikutubi, naam, vitabu vyake
Mtu asije akaambiwa qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, halafu akaja akasema lakini mbona huku Darwin kasema hivi, mbona huku fulani kasema hivi? Tayari unaambiwa asili ya binadamu ni Adam na Hawa, lakini huku pengine Darwin akasema asili ya binadamu ni soko au asili ya binadamu ilikuwa hivi.
ni Qurani peke yake. Naam, inna lillahi.
Haitakiwi kabisa Muislamu kuwa na imani kama hizo, akaacha kitabu chake kinavyomuongoza akaenda katika falsafa au fikra za Kigiriki au fikra nyinginezo.
Za wengine
Lakini pia kuna al-iman birusulillah, kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu, kuamini wote ambao waliotajwa katika Qur'an na wale ambao hawakutajwa.
Hawako tayari
Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, miongoni mwao kuna wale ambao tuliokusimulia na wapo ambao hatukukusimulia.
maksusa kuwatoa nje hao.
Naam, kuamini kwamba hawa wameletwa ili kuwaongoza waja katika njia anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote wamekuja kwa la ilaha illa Allah, hapana mola asiyekuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Allah subhanahu
Wote hawa ni Waislamu na wamekuja na dini ya Kiislamu, lakini tu zile sheria zao zilikuwa zinatofautiana.
zimetofautiana kidogo kulingana na muda na eneo husika.
Naam kabisa. Kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja wetu tumemjalia kwamba ana sheria na njia ya kuifuata katika dini.
Na
Lakini nguzo ya tano ni al-iman bil yawmil akhir wal hisab, kuamini siku ya mwisho na kuamini kwamba kutakuwa na hesabu huko ambayo itakuwa inamsubiri kila mmoja kuhesabiwa kwa matendo aliyoyafanya, naam, aliyoyatanguliza.
kwa matendo yake, kwa matendo yetu
Kama ilivyokuja ya alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na iangalie kila nafsi iliyotanguliza kwa ajili ya kesho.
ma qaddamat lighad
Kesho kwa maana ni akhira.
akhira, kwenye hisabu
Umetanguliza nini? Naam, umetanguliza nini? Na tutakuja kuona katika athari yake hiyo kwamba mtu kama unajijua kwamba utakuja kuhesabiwa, basi bila shaka utajichunga, ujiweke sawa, utajifanyia tathmini na hesabu kabla haijafika siku hiyo.
ujiweke sawa kabisa.
Na kama wanavyosema kwamba wanazuoni, mamata faqad qamat qiyamatuhu, atakayekufa huyo kiama chake kimeshasimama.
Kishatimia
Naam, kwa hiyo sio kasema siku ya mwisho, Siku ya mwisho inaanza pale unapofumba jicho, na kwa kuwa hatuna miadi lini tunafumba jicho, basi wakati wowote.
Sawa sawa. Na kwa hiyo tujiweke sawa, tujijenge na imani ili kuweza kujiweka sawa na hesabu na mengine yanayofuata.
Naam, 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 kabisa kabisa. Kwa hiyo kama tunaiamini kweli kwamba kuna siku ya malipo na inaanza baada ya kufumba jicho, kwa hiyo tunapaswa kwamba tujitayarishe kila wakati, tujiweke tayari.
Kila sekandi yetu, kila nukta yetu, kila dakika na vinginevyo.
Kwa maana hiyo kama nafsi inakushawishi kwamba hebu chomoa kidogo hapa, hebu fanya hivi kidogo, utajisuta, utaona no, sijikuwa nachomoa ndo kifo changu hapo.
Ndio safari hapa hapa.
Kwa hiyo utajichunga.
Inna lillahi.
Kwa hiyo utajichunga kabisa.
Naam.
Lakini nguzo ya mwisho ya iman ambayo ni al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini qadari, kheri yake na shari yake zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa Allah.
Kwa maana naam kabisa, kila kinachotokea katika ufalme wake basi hicho kinatokezea kwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna kilichokuwa nje ya Allah. Naam. Naam. Yake Allah.
Lakini naam, naam, hakiwezi kutokezea kitu katika ulimwengu bila yeye kukitaka.
Anakijua na kakikubali. Naam. Ukifahamu.
Sasa lakini kuna ile mashiatun kauniyatun wa mashiatun shar'iyya.
Naam. Naam.
Kuna yale matashi ya kilimwengu, kwa maana ndo katoa uhuru ule wa kwamba kila mtu anaweza kufanya, mengine anayapenda, mengine hayapendi. Lakini kuna yale matashi ya kisharia, kwa maana yale mambo anayoyataka na aliyoyaagiza, anayataka na anayapenda. Kuna yale ambayo yanakuwa lakini hayapendi, lakini kwa kuwa kampa binadamu uhuru wa kufanya anachokitaka,
Na ndio sababu mbele kuna hesabu.
aiwa, naam. Kwa hiyo basi ameacha uhuru, amewachia uhuru. Kuna wale ambao wanaofanya maovu na kuna wale ambao wanaofanya mema, lakini mkutano kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. Asante sana Sheikh Hamis. Mpenzi mtizamaji wa EZTV na wewe msikilizaji wa 97.2 Elimu FM, ni kwamba tumepata uchambuzi wa nguzo zote sita za iman kama ambavyo tumezisikia, na ni wajibu wetu kukamilisha imani zetu kwa kuzifuata hatua kwa hatua, kila moja katika kila inapobidi ifanye. Kwa hiyo imani ya mja hukamilika kwa kuzitekeleza nguzo hizi kwa mujibu wa ambavyo tumepangiwa na kama zilivyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupate mapumziko mafupi na baadaye tutaendelea na athari za nguzo hizi za imani.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hiraa.
Jabal Hiraa, ufunuo wa elimu.
Mtizamaji wa EZTV na msikilizaji wa 97.2, tunaendelea na kipindi chetu cha Jabal Hiraa. Tupo na Sheikh Hamis Gharib tukizijadili nguzo za imani. Tumepata kuona maana ya imani, lakini kadhalika tumeendeleza katika umuhimu wa imani na kuzichambua japo kwa ufupi kulingana na muda wetu kuhusu malengo au kwa nini ziwepo nguzo za imani. Kwa sasa tumpe nafasi tena Sheikh Hamis aendelee na kufanya ufafanuzi huo kwa dalili ambazo ametuandalia. Sheikh Hamis, karibu.
Shukran sana Sheikh Ramadhan. Kama tulivyotangulia kuzichambua kimuhtasari sana nguzo za imani, sasa hebu tuangalie baadhi ya dalili katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotilia msisitizo katika hizi nguzo za imani.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Baqara aya 177, anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, yani sio wema kugeuza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi.
Yani pale kilipogeuzwa kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Makka, basi lilikuwa lina uzito kwa baadhi ya Mayahudi na baadhi ya Waislamu.
Naam. Naam.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema si wema ya kubadilisha nyuso zenu mashariki na magharibi, yani wema upo katika kutekeleza maagizo ya Mungu. Walakin albirra, lakini wema man amana billah, ni kwa yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu, huyo ndo wema uko kwenye imani.
Akaishibisha imani yake. Naam.
Wal yaumil akhir, na akaamini siku ya mwisho.
Ya malipo.
Naam. Wal malaika, na akaamini malaika.
Naam.
Wal kitab, na akaamini kitabu. Wan nabiyyin, na akaamini mitume. Sawa, hapa zimetajwa tano. Sawa, muamini Allah, siku ya mwisho, malaika, vitabu na mitume.
Naam.
Qadar ikatajwa sehemu nyingine, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar.
Qadar.
Kwa hiyo aya ikaendelea, wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali juu ya kuzipenda kwake, akawapa watu wa karibu, mayatima, masikini na watoto ambao waliokatikiwa na njia, na wenye kuuliza, na akawapa watumwa, akasimamisha sala na akatoa zaka, na wenye kutekeleza ahadi zao pale wanapoahidi, na wenye kusubiri katika shida na raha, na wenye kusubiri katika shida na matatizo na wakati wa vita. Hao ndio waliosema kweli na hao ndio wacha Mungu. Kwa hiyo imani, tunaona kwamba imani ni ile mawakara fil qalb, ile kama alivyosema sasa, iliyotulia katika moyo, wasaddaqahu al-amal, na amali zikasadikisha imani ile.
Ikasadikisha vitendo vyake.
Kwa maana tunaona hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaanza yale yaliyopo katika moyo, alafu tena akataja matendo sasa, akatoa, akaswali, akasadikisha, akatekeleza ahadi. Hizo ndio athari za imani ambazo kwenye kipindi kijacho huko tutakuja kuziangalia zaidi.
Inshallah tena kutokana na muda inshallah.
Lakini pia vile vile tukiangalia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu ambayo ina mafunzo. Amesema alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na imani, akasema an tashhada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, wa an yakuna Allahu wa rasuluhu, na kuwa ile Mwenyezi Mungu na mtume wake ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwamba wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko wengineo wowote. Yani hii ndio imani, kwamba mapenzi yale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi kwa mtume yawe yamezidi kuliko kwa mwingine yoyote, si kwa mume wala kwa mke wala kwa mtoto wala kwa mzazi.
Yamekithiri, yamekwenda zaidi. Chochote unachokifanya
Na mapenzi ndio yanayomsukuma mtu kwenye utendaji.
sasa.
Lakini pia an tahtarika fi nnari ahabbu ilaika min an tushrika billahi shay'a, na iwe kwamba kuungua katika moto wewe kuna ni afadhali na ni nafuu kwako kuliko kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote.
Naam.
Hii ndio imani, kwamba usikubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, bora uingizwe kwenye moto ni afadhali kuliko kufanya shirki. Lakini vile vile wa an tuhibba ghaira dhi nasabin la tuhibbuhu illa lillah, na kwamba kumpenda ambaye hana nasabu, hana familia kubwa, humpendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Anakusudiwa nani hapa zaidi pengine?
Ta'ala.
Yatima au
Yani yeyote, kwa mfano akiwa ni yatima au ni mjane au ni mtu mwingine yeyote ambaye labda humpendi kwa sababu ya kile alichonacho, unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni Muislamu ambaye anatekeleza maagizo, unampenda kwa ajili ile.
Mashallah. Naam.
Fa idha kunta kadhalik, utakapokuwa hivyo, faqad dakhala hubbu al-imani fi qalbi, hapo inakuwa mapenzi ya imani yameingia katika moyo wako. Kama dakhala hubbu al-ma'i, kama inavyokuwa yameingia mapenzi ya maji, lidhamani fil yawmi al-khaif, kwa yule mwenye kiu katika siku ya kiu. Yanakuwa kama vile mtu anapenda Kunywa maji wakati ana kiu, basi ndio hivyo hivyo upende imani iwemo katika moyo wako kama vile unavyokuwa na
Kwa uzito wake.
Sasa akasema Abu Dharr, ya Rasulullah, kaifa li an a'lama anni mu'min, nitajuaje kwamba mimi ni muumini wa kweli?
Inna lillahi.
Sasa hapo inabidi kila mmoja ajipime.
Ajipime mwenyewe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema, ma min ummati abdun, hakuna katika umma wangu mja yoyote ya'malu hasanatan fayalamu annaha hasana, akafanya jema na akajua sasa kwamba hili ni jema, wa anna Allaha mujazihi biha khaira, na kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa kheri kwa jema lile.
Hili ni jema.
Wala ya'malu sayyi'a, wala ikawa hafanyi jambo ovu, fayalamu annaha sayyi'a, akajua sasa kwamba hili ni ovu. Wayastaghfiru llaha minha, na akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa ovu lile.
Samaha
Wayalamu annahu la yaghfiruha illa Allah, na akajua kwamba hakuna anayesamehe dhambi hiyo isipokuwa Allah, illa wa huwa mu'min, huyo ndiye mu'min.
ila Allah.
Anajua jema lipi, naam, na anajua ovu kwamba hili
Kwa hiyo utakapofanya jema hili nitalipa na Allah mlipaji, niliombee msamaha
kama sikuomba msamaha nitaadhibiwa, kwa hiyo niombe msamaha.
mapema iwezekanavyo,
Basi huyo ndo mu'min, kwa maana yale mema anayafanya na anaamini kwamba atalipwa, lakini na mabaya pia vile vile akiteleza anamuomba Mola wake amsamehe, kwa maana hafanyi makusudi, akiteleza ndio anamuomba Mola wake amsamehe.
kwa upesi kabisa. Mashaallah.
Huyo ndiye mu'min.
Kwa hiyo hiyo ni moja katika sehemu kubwa ya imani.
Naam, na ni kigezo hicho cha imani kwamba mtu anatubia yale maovu yake, hayafurahii.
Mashallah.
Ukiona mtu anayafurahia basi na wala harudi kwa Mola wake, basi hapa huko kuna upungufu wa imani, na ikawa hafanyi matendo mema
Bado imani, kuna upungufu wa imani, pia ni upungufu wa imani
pia ni upungufu wa imani. Na imani siku zote inazidi kwa taa na inapungua kwa maovu na maasi.
na inapungua kwa maovu, maasi. Naam, inshallah.
Lakini pia vile vile tukiangalia katika athari ya kiimani ambayo mtu anaweza akaipata baada ya kuyatambua haya, ni ile kwamba kufanya ufanisi katika mambo yake yote, kwamba ikiwa unajua kwamba kazi yangu hii ni ibada, yani haidhuru kwamba ikiwa ni kazi ambayo madam ni ya halali, basi unajua kwamba hii ni ibada na ukaifanya vizuri, basi hiyo ni dalili kubwa ya imani, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mja anapofanya kazi, anapofanya amal, basi aifanye vizuri sana.
Naam. Haifanye vizuri.
Kwa hiyo hapo inaingia mambo ya ibada, lakini anaingia mambo ya miamala ambayo mtu tunaamiliana na watu
Kadhalika nyingine ya kawaida nje na yale zile ibada makusudi ambazo ni lazima za fardhi, hakadhalika na suna.
Naam, kabisa kabisa.
Na
Kwa hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapo kwenye imani, yapo kwenye kuyafanya mambo yawe vizuri na kuacha yale mambo mabaya. Mambo mabaya yote tuyaache, kama ni kweli ni waumini wa kweli. Kwa hiyo imani hasa tumetakiwa tuwe nayo ili ituchunge na ituongoze, ituchunge, itupeleke kwenye mambo mema zaidi, lakini pia itukataze yaliyokuwa ni mabaya, na hapo ndio tutapopata ile ladha ya imani.
Ladha ya imani, naam, halawatul iman.
Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu mtu ambaye ataikuwa nayo basi atapata ule utamu na ladha ya imani.
Naam. Ya imani.
La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu.
Kama ilivyokuja.
Kama tulivyoona kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko hata vitu vingine.
Wawe karibu, maanake wawe karibu na
Naam. Naam, naam. Na wa an yakuna wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na kumpenda mtu ikawa hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
kwa ajili ya Allah.
Wa an yakraha an yukdhafa fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu, na ile kuchukia kuingizwa katika shirki na kufuru baada ya ambapo Mwenyezi Mungu kumuokoa, kama yakrahu an yukdhafa fil nar, kama anavyochukia kutumbukizwa motoni.
Katika na nyingine
Haya mambo matatu ataikuwa nayo atapata ladha ya imani.
Mashallah, nadhani kwa leo kwa mujibu wa muda wetu tufikie hapa. Mtazamaji wa EZTV na yule msikilizaji wa 97.2 kwamba atosheke na hili kwa leo, ila tutaendelea na kipindi kinachofuata kuzichambua zaidi athari za imani. Tumezigusa kidogo, lakini tumepata ushahidi wa iman kama ambavyo Sheikh alifafanua, na tutakuwa naye tena katika kipindi kijacho. Kwa leo, alamsiki.
Shukran sana.
Jazakallahu khair.
Amin.
Jazakallah.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu. Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu. Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo.